Ndani ya 18 ndo hii hapa. Tetesi za Benchika umezisikia?
Kuna nini tena?
Hujasikia? Mimi nimeona kwenye nani huko za ndani zinasema anataka kuondoka. Ndo Baba Jeni bye bye eh?
Unajua Adela, Simba walimleta kocha mkubwa lakini hawajampa wachezaji wakubwa. Yes, ndoto za Simba ambazo wamekuwa wakizungumza viongozi wao mbalimbali ni kwamba Simba anaota kupata ubingwa wa Afrika. So kwenye kumleta kocha Benchika, Simba walikuwa sahihi sana, kwa sababu ukitaka kwenda kutoa ubingwa wa Afrika wakati mwingine unahitaji kuwa na kocha ambaye amewahi pia kutoa ubingwa wa Afrika. Kocha Benchika na profile kubwa kwenye soka la Afrika kuliko aina ya wachezaji ambao wamewakuta wakiwa wako pale Simba. If you ask me, Simba wangefanya kila wanachoweza kuweza kumkeep kocha Benchika kwa sababu ni kocha wa daraja la juu, lakini anahitaji wachezaji pia wa daraja la juu kuweza kuziishi ndoto na malengo ya wekundu wa Msimbazi Simba. So wana kocha mkubwa lakini wana wachezaji wadogo.
Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kimemvunjisha moyo Benchika.
Kuna uwezekano kwa sababu hatujazipata kama taarifa rasmi kwamba ukiangalia trend ya Simba, aina ya matokeo ambayo wanayapata kiukweli inasikitisha. Simba amekwenda mechi 5 kabla hajakwenda kwenye kombe la Muungano. Mechi 5 kwenye michuano yote ukijumuisha michezo miwili ya Champions League ya Afrika, michezo miwili ya ligi, mchezo mmoja wa Azam Sports Federation Cup. Ukiachilia mbali kombe la Muungano, Simba amecheza mechi 5 mfululizo pasipo kushinda mechi hata moja. Hii sio tabia ya timu kubwa. Yaani Simba kwa kucheza mechi 5 pasipo kushinda mechi hata moja anaondoka kwenye fungu la timu kubwa. Timu kubwa huwa zinateleza, hazianguki.
Ila Simba kaanguka.
Simba kaanguka. Huwezi kucheza mechi 5 mfululizo timu kubwa ukashindwa kupata ushindi hata mmoja, wewe huwezi kuwa timu kubwa.
Kwa mtazamo wako ni eneo gani hasa ambalo unaliona linaigharimu sana Simba?
Simba wana shida kote. Eneo la kwanza kabisa ambalo linawaumiza Simba, nimewahi kuzungumza, Simba amepoteza ubora kwa wachezaji wake wazawa. Simba ya miaka hivi karibuni ambayo ilifanya vizuri, uti wa mgongo wa ile Simba ulijengwa pia kwa wachezaji wazawa. Aishi Manula, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, Jonas Mkude, Erasto Nyoni, John Bocco, Mzamiru Yasini, hawa wote walikuwa regular kwenye kikosi cha kwanza. Simba wamepoteza ubora wa wachezaji wao wazawa na wana rely sasa hivi kwa wachezaji wa kigeni, ambako nako pia wana idadi ndogo sana ya wachezaji ambao wako kwenye kiwango cha juu. Hilo ni eneo la kwanza. Eneo la pili liko pia kwenye hao wachezaji wa kigeni ambao wamesajiliwa. Hawa wachezaji wakati mwingine ni rahisi sana kuweza kuwanyoshea kidole, lakini sometimes tunawaonea bure tu. Mchezaji kama Onana wakati mwingine unamuonea bure. Amekuja akiwa mchezaji bora kule alikotoka, MVP, top scorer, watakuwa wamepoteza jembe. Benchika ni kocha mwenye profile kubwa ambaye kwa namna yoyote ile pia atahitaji bajeti kubwa ya kuweza kutengeneza timu kubwa ambayo itaenda kumpa ushindi. Unanielewa? Ukija kutazama wachezaji hawa wa kigeni, usajili ni gambling. Kuna muda viongozi wa Simba wanatukanwa bure tu. Mchezo wa mpira wa miguu sio swala la kulala na kuamka. Sometimes inahitaji muda kuweza kuipata timu na kupata ubora wa mchezaji. Kama Stephane Aziz Ki angekuwa amesajiliwa Yanga kwenye msimu mmoja, msimu uliopita, na matumaini ya mashabiki na wapenzi ambayo yalikuwa yametengenezwa, Kama angeishia tu kwenye msimu uliopita, pengine tu wangeulizwa abaki aondoke, kura za aondoke pia zingekuwepo Ilifika wakati Aziz Ki alikuwa dropped kwenye kikosi cha kwanza.
Ingekuwa nyingi alafu.
Yaani akiinuliwa Aziz Ki watu wanasema, "Ah, umeleta mtu gani huyo?" Kaenda kwenye season ya pili, kila mtu ana appreciate. Kuna wachezaji kama kina Onana, Willy Somba Onana. Hajaja Simba kwa bahati mbaya, amekuja kwa sababu ya performance ambayo aliionyesha. Alikuwa mfungaji bora wa ligi ya Rwanda, utasema sababu zote, lakini alikuwa mfungaji bora, alikuwa MVP. Viongozi wa Simba kwenda kumsajili mchezaji mwenye quality hii, hakuna kosa lolote. Amefika kwenye season yake ya kwanza, ameshindwa kuclick moja kwa moja, lakini it doesn't tell us kwamba akienda kwenye second season atashindwa kuperform. So huu ndio mpira ulivyo. Mashabiki nao wa timu kubwa karibu zote duniani huwa hawana uvumilivu, na hiki ndicho ambacho kinatokea pale Simba. Cha pili kiko kwenye usajili huu wa wachezaji wa kigeni. Lazima tukubali kwamba usajili pia ni gambling. Hata pale Yanga, kwa sababu ukitaja Simba na Yanga inakuwa iko karibu. Sio kila usajili Yanga kapatia, ni kwa sababu kuna timu tayari imeshatengenezwa. Yanga kwao ni rahisi kwa sababu wanaweza wakaongeza wachezaji 6 au 10 wa kigeni. Wakiongeza wachezaji 10 wa kigeni, wakipata wachezaji 4 au 5 wanaokliki moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza, kwa sababu timu tayari ipo, base na msingi wa timu upo. So wanafanya injection of new players, baada ya hapo na click wanaenda kusumbua kwenye season. Kwa hiyo Simba kuna issue ya uvumilivu, lakini pia ni kweli ziko baadhi ya signing ambazo walizifanya hazikuwa sawa sawa. Na ukijaribu kutazama Simba kwenye season karibu hii ni ya tatu, hawajawa wazuri sana wanapokwenda sokoni kwenye kusajili wachezaji na hasa kwenye ongezeko la wachezaji wa kigeni. Lakini hii haifanyi kocha mwenye quality kama Benchika kuweza kumuondoa. Kama hizi tetesi ni za kweli, Simba watakuwa wamepiga hatua za kurudi nyuma unapomuondoa Benchika, kwa sababu mimi Benchika ningemcount kama kocha aliyefeli ni baada ya kutengewa budget afanye usajili wa wachezaji ambao anadhani watakwenda kucheza kwenye mfumo wake na kuweza kuipa Simba matokeo. Baada ya hapo akishindwa kuperform na kuipa Simba matokeo, ndipo ambapo Simba ungempa mkono wa kwaheri. So ukimuondoa kwa sasa nadhani ni very very unfair hizi tetesi ambazo tunazisikia kwa sasa.